Lugha ndiyo inayotuangusha. Watoto hawa wana akili sana, wana ujuzi mzuri tu, uwezo wa kuelewa nao mkubwa, lakini kinachotuangusha ni lugha. Ukiangalia takwimu za baraza la mitihani, kwa mfano hawa walioingia form 1 sasa hivi hawa milioni 176 kwenu sijajua, lakini ukiwaangalia hawa walioingia mwaka huu ni 29% tu ndio wanaojua Kiingereza. 71% hawajui Kiingereza. Na kule sekondari tumesema lugha ya kufundishia na mawasiliano Kiingereza, lakini 71% hawajui. Ni changamoto kubwa sana. Mambo yako yale unayoyajua ya physics, ya chemistry, yale mazito, kabla uwape watoto kwanza stadi za lugha ya Kiingereza, muwe na uwezo wa kuelewana mnapoongea darasani, muelewane. Kwa sababu ukiingilia ukienda na masomo yako na unaingia darasani, force, what is force? Newton, si nini? Sasa wanakuelewa nini? Kwa sababu hawakuelewi unachokisema. Tunataka tunapomaliza temu hii tuwe na uwezo wa kusema katika wanafunzi wetu milioni 176 wote wanajua Kiingereza, wote wanaweza wakaandika, wote wanaweza kuzungumza, wote wanaweza kusoma. Tunataka tulete ujuzi umahiri kwa watoto wetu, na kama tunataka haya yatokee, imefika wakati kwa sekondari tufanye vitu vya kitofauti, vitu ambavyo hujazoea kuvifanya, uvizoee uvifanye, kwa sababu unajua muhimili wa kuelewa masomo mbalimbali na kupata ujuzi wa masomo mbalimbali sekondari ni lugha. Ni lazima nguvu zetu tuziweke kwenye lugha. Wakati shule za msingi wanatuandalia vizuri, kama nilivyosema darasa la tatu wanawaleta vizuri, sisi huku sekondari kwa sababu wameshaingia wako hivyo, hatuwezi kusema basi sasa haiwezekani. Lazima tulete mapinduzi ya lugha. Tunataka mwalimu mmoja mmoja, somo lako la history, somo lako la geography, somo lako la physics, somo lako la mathematics, somo lako, wanafunzi wote lazima katika ngazi yoyote, iwe ya wanafunzi wa form 1, wa form 2, wa form 3, wa form 4, form 5, form 6, wanafunzi wako wote lazima wafaulu somo lako kwenye ngazi yoyote, lazima wafaulu. Na ndio KPI ambayo mwalimu amesaini na mkuu wa shule.
Tunataka wenzetu watutafute, mikoa mingine watutafute, na tunaweza. Si tunaweza jamani? Mbona hata msupport? Tunaweza. Si wanaweza kututafuta? Kwani Dodoma wana nini? Sasa hivi mimi siko Dodoma tena. Dodoma wana nini? Hawana. Kuna mtu mmoja aliwahi sema stawi ulipopandwa. Kwa hiyo niko Katavi, natakiwa nistawi Katavi.
Tuseme tumeyapokea kwa kina, kwa ufasaha na tuko tayari kwenda kuyafanyia kazi.
Kwa kusema sana niseme kwamba tumebarikiwa na maneno yako, nasi tunakuombea sana baraka za Mwenyezi Mungu, kama anavyosema katika Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unayaweza mambo yote, mgeni rasmi, uyaseme kwa nchi yako hii ili tuweze kuwa na ufanisi mzuri wa kazi. Mungu akubariki sana, asante.